Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU imepongezwa kwa kusimamia taasisi zinazotoa elimu ya juu nchini kwa weledi na kutoa rasilimali watu ambao wanasaidia serikali katika kuleta tija katika sekta mbalimbali nchini. Hayo yamezungumzwa leo wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayoendelea kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Pamoja na kutoa fursa kwa taasisi zinazoshiriki kujitangaza kwa kuonesha huduma na kazi mbalimbali wanazofanya na mchango wao katika kuendeleza jitihada za serikali za kukuza na kudumisha uchumi wa kati kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Pia kupitia maonyesho haya, wananchi na wadau mbalimbali wa elimu wanapata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu na hivyo kuweza kufanya majadiliano na makubaliano ya namna mbalimbali ya kupata huduma za kiushauri katika biashara, usanifu wa majengo, ujenzi, uhandisi, kilimo, afya na kwa wale wanaotegemea kujiunga na elimu ya juu kufanya maamuzi na uchaguzi sahihi wakati wanapoomba udahili.
Unapojiandaa sasa hivi kwa ajili ya mtihani wako wa kumaliza kidato cha sita, ni wakati mzuri sasa wa kujua ni kitu gani hasa utaenda kusoma baada ya kumaliza kidato cha sita. Na taasisi zetu karibu zote za elimu ya juu zipo hapa, vyuo vikuu vyote vipo hapa. Kwa hiyo pita kwenye mabanda mbalimbali, pata maelezo, waulize maswali yako yote, ili hata ukienda kujiandaa kumaliza mwaka huu mmoja uliobaki, wala ufiki mwaka, sababu najua mnaanza mitihani mwezi wa 5 mwakani. Jiandae vizuri ukiwa na malengo yanayoeleweka.
Ninaipongeza management ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa maandalizi mazuri ya maonesho haya. Nimeelezwa kuwa maonesho haya yamekuwa tangu mwaka 2006 na yameendelea kuboreshwa kila mwaka. Uendelevu na kukua kwa maonesho haya kunadhihirisha namna ambavyo vyuo vya elimu ya juu nchini vinathamini umuhimu wa kusambaza maarifa na ujuzi kwa jamii ya Watanzania na dunia nzima. Aidha, nimeshuhudia pia wananchi wakipata ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya elimu. Niendelee kuwapongeza kwa kazi yenu ambayo ni nzuri sana. Ndugu wageni waalikwa, kama nilivyotangulia kusema, sekta ndogo ya elimu ya juu ni mhimili mkubwa na chachu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Katika karne hii ya 21, taasisi za elimu ya juu zina jukumu kubwa zaidi la kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaaluma na kitaalamu kuhusu dira na mwelekeo wa jamii yetu na taifa kwa ujumla ili kutusaidia kwenye kupata maendeleo endelevu.
Maonyesho hayo yanatarajia kumalizika rasmi Julai 31 mwaka huu. Upendo Kombe, Dande TV.